Utaratibu wa Yanga ya miaka ya hivi karibuni ni kucontrol michezo kwa kumiliki mpira kuliko mpinzani. Hii maana yake lazima waweze kuudhibiti mchezo kwenye phases zote. Ukiangalia Yanga kwenye michezo niliyotazama hivi karibuni, sio tena timu ambayo inafanya hivyo kwenye phase ya kwanza build up na ya pili progression. Kuna shida kwenye utekelezaji wa majukumu kulingana na aina ya wachezaji. Jana Yanga wamestruggle sana kwenye build up zao, ndiyo maana unaona timu imecheza zaidi kwenye counter attacks ya transitions, lakini pia mipira mirefu kutoka kwa Diarra ambayo ilihitajika nguvu ya ziada kuiwini huko mbele. Duke Abuya, Musa Balla Conte, Mudathir Yahaya, Azizi Andambwile, hapa hakuna controller. Kwenye eneo la katikati ya uwanja, kocha anapaswa kufanya kazi kubwa sana kwenye uwanja wa mazoezi kama anataka Yanga iwe inadhibiti michezo kiwanjani. Ikiwezekana Aucho arudi hata kwa mkopo. Wale jamaa si wana watu tu. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.